Kwingineko, timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa wavu wa Wafalme Stars wamewasili humo nchini baada ya kujikatia tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kuwania kombe la mataifa ya Afrika yatakayoandaliwa mwezi Septemba jijini Kinshasa baada ya kunyakua ubingwa wa mashindano ya mchezo huo ya kanda ya 5 ya Afrika. Tazama.
Wafalme ilishinda Burundi kwa seti 3-0 za 25 kwa 19, 25 kwa 18 na 25 kwa 15 kwenye mechi ya fainali na kudhihirisha ubabe wao baada ya kushinda mechi zao zote. Wafalme awali ilishinda timu nyingine tatu zikiwemo Uganda, Tanzania na Sudan Kusini kwa seti 3-0 kwenye mashindano hayo yaliyochezwa kwa mfumo wa ligi.
We never lost any set. 4 wins, 0 sets lost, and that is a big move for the Wafalme, and that shows that this team actually, the dream is on.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu tulishinda yote 3-0 ambaye hatukuwa nafikiria, but ile kitu tulifanya mazoezi ambayo hatukuwa nafikiria tunaweza cheza hivyo, but nashukuru Mungu vijana wali ile kitu kidogo tulifanya ilikubali, na nashukuru Mungu tulicheza tukashinda.
Ilikuwa ushindi maradufu kwa wachezaji wa Wafalme Stars baada ya pia kutawala katika tuzo za mashindano hayo ya kanda ya 5 Afrika.
I say we are ready for, we are hungry for trophies, we are hungry for the wins, and we are still hungry to get more of this.
Wachezaji wakiwemo Nicholas Matui, Levis Ogutu na Brian Meli walikuwa wamejawa na furaha wakati waliposhinda tuzo ya mchezaji mwenye thamani zaidi, mlinzi bora na mwandalizi bora wa mechi mtawalia.